Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naam, tukiendelea mbele na sira ya bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kitabu cha Manhaj al-Ghanna, tukiwa katika qismu thalith, tulikoma katika matukio mawili, tukio la Raji' na tukio la Bi'ru Mauna. Leo insha Allah tunaenda mbele na suala ni udhkur amra Bani Quraidha, amra Bani Nadhir. Tutajie jambo la kabila la Bani Nadhir. Hawa walikuwa vipi? Je, hawa walikuwa na uadui na Waislamu? Ni vipi? Jawabu yake nasema, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, ila Bani Nadhir, kwa hili kabila la Bani Nadhir, yani mtume aliwaendea, yastainuhum fi diyatin, akiwataka wao wapeane kodi. Mtume aliwaambia, sasa nyinyi madamu mko kwenye ardhi ya Waislamu itabidi mtoe nini? Fakhallu liyaghduru bih. Walipoona mtume amekuja na habari za kodi za fidia, mwanzo wakakaa meeting kando, wakakaa faragha wao kwa wao ili wapigane na mtume. Wakasema hatuwezi kutoa kodi sisi, kama anataka vita aje, tutapigana sisi na yeye. Fauha ilaihi dhalik, mtume akateremshiwa wahai, akapewa habari, bana, hao hawatokubali kutoa kodi, hao wanataka kupigana na wewe. Mtume akapewa wahai. Faraja ila almadina, mtume akarejea Madina. Fatahayya liharbihim, akaandaa pia na yeye kwa ajili ya kupigana na wao. Fahasara, akawaringiza wao sita layali, siku sita wako ndani, hakuna kutoka, na hakuna anayetoka kwenye mji. Fatahassanu minhu, na wao wakajihifadhi kutoka maneye mtume, fil husuni, katika ngome zao walibakia huko huko. Faamara sallallahu alaihi wasallam, mtume akatoa oda, mtume akamrisha biqat'i nakhili, kukata mitende yao yaanze kukatwa, watahriki, na kuchomwa, wa ujilu, na wakatolewa. Yani mtume aliwatoa anil Madina, kutoka mji wa Madina, ila Khaibara, wengine wakielekea Khaibara, wa ila Shami, wengine wakielekea Shami. Fakanat amwaluhum, ikawa zile mali zao walizoziwacha, wama tarakuhu, na yote ambayo kwamba walioyawacha, li Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, yakawa hayo mali na mama ambayo kwamba wameyawacha ni ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye. Yadhauha haithu yashaa, anayaweka anapotaka. Bimaana wengine walipotoka wakaacha mali zao wakaelekea Khaibara, wengine wakaenda zao Shami. Sasa mali ambazo kwamba walikuwa wameacha zikawa ni za mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye, akawa anazieka anapotaka, yani anazifanyia kazi ambazo kwamba anazitaka yeye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lingine, udhkur li ghazwat al-Khandaq biikhtisar, nitajie mimi vita vya Khandaq kwa ufupi. Vita vya Khandaq vilikuwa vipi? Sasa kuona nasikia Khandaq. Khandaq ilikuwa hivi: dhahaba alyahudu ba'da jala, Mayahudi ambayo kwamba mtume aliwatoa Madina, baada ya amefukuzwa Madina, wengine wakaenda Khaibara na wengine wakaenda Shami. Hawa sasa walikuja wakaenda binaqdihim alahd, wakaanza kutangua ama kuzivunja zile promise ama zile ahadi ambazo kwamba alikuwa amekiana na mtume, ila Quraishin, kwa Maqureishin, wa ila ahyai alarab, na wakitembea katika baadhi ya miji ya Kiarabu. Yani walikuwa wakitembea katika Makureishi wakiwapa maneno, tuungane tumpige Muhammad.
Wakienda kwenye miji midogo midogo katika mitaa wakitafuta Waarabu na makabila mbalimbali kwa ajili waungane ili wapigane na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Liyakunu ma'ahum fi muharabati almuslimin, ili hao watu wote wawe pamoja katika kupigana na Waislamu. Fabalagha aljesh, basi walikusanyana na wakawa wingi sana, ikafika idadi ya jeshi akthar min asharatin alaf, 10,000, yani ikawa ni zaidi ya watu 10,000. Wasammu, na hili jeshi likaitwa bil ahzab. Ahzab walikuwa wingi sana. Hawakulitokea nini? Je, Mtume alipata habari zao? Kulikuwaje? Suala tunaulizana, madha faala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kitu gani alifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, lamma samia, alipopata habari, aliposikia tajhizul ahzab, maandalizi ya Ahzab, kwa sababu ni jeshi kubwa. Basi Mtume alipopata hizo habari, na tabia yake alikuwa akishauri masahaba zake, shawara ashaba, haraka haraka akawaita masahaba akashauriana naye. Fa ashara alayhi Salman al-Farisi, akampa ushauri huu sahaba alikuwa mjanja sana Salman al-Farisi, akamwambia Mtume asikubabaishe hao bana, sisi ama ushauri wangu naokupa Mtume, bihufri al-Khandaq, tuchimbe shimo, fil jihad, katika pambizoni, allati lam takun hasina, ambazo kwamba hazina ngome. Sehemu za ngome tuache vile vile, sehemu ambazo kwamba hakuna ngome tuache, tuchimbe shimo kubwa. Faamila fihi nabii sallallahu alaihi wasallam, akalifanyia kazi na wakafanya kazi ya kuchimba shimo, walmuslimuna, pamoja na Waislamu. Ushauri aliotoa Salman al-Farisi. Je, ushauri wake ulifanya kazi? Je, ushauri wake ulishangaza watu? Hebu tuende mbele tupate hizi habari. Madha qala almushrikuna lamma raau alkhandaq, kitu gani walisema wale washirikina ama jeshi la Ahzab walipoona hiyo Khandaq? Kitu gani walisema? Falamma jaat alahzab, lilipofika sasa ile jeshi la Ahzab, waraau, na wakaliona lile Khandaq, bimaana wakaliona shimo, qalu, wakasema hadhihi makidatun la yaarifuha alarab, hii staili hii Waarabu hawaijui, hichi kitimbi hakiko katika Waarabu. Na kweli aliyetoa rai hiyo si Mwarabu, Salman al-Farisi si Mwarabu, yeye ndo alitoa rai hiyo. Sasa walishangaa, basi hawakuweza kuingia kwa sababu kulikuwa na shimo. Walifanyaje? Fanasabu khiyamahum, wakasimamisha vihema vyao, vijumba vyao, khariji la Khandaq, nje ya Khandaq, kando ya shimo la Khandaq. Thumma saru yataramuna binnibali ma'ahum, kisha wakawa sasa wanarushiana mishale pamoja na Waislamu, wale wako kule, hao wako huko. Hebu tuangalie mambo gani yaliyotokea katika vita vya Khandaq muhimu ambavyo kwamba tunataka tujue. Cha kwanza, dhuhuru kadiyatun ishtaddat alayhi, ni kudhihiri jiwe manga, yale mawe meupe, nafikiri hatoka pigwa na bombo halipasuki, jiwe gumu kabisa. Basi fanadhaha sallallahu alaihi wasallama alaiha alma, Mtume alilimimia maji, faadat kalkathib, likawa kama chugu, yani likawa laini, hatoka pigana shoka unapiga tu mara moja. Hiyo ndio maajabu yaliyopatikana katika Ghazwatul Khandaq. Na jiwe manga ni gumu sana, lakini Mtume alimia maji na baraka zake likawa laini. Pili, albarakatu fi tamri Nu'man, baraka katika tende ya Nu'man. Masahaba walikuwa wingi sana, lakini tende zilikuwa chache, basi watu wakala tende kwa baraka ya tende ya Nu'man. Ingine, khubzi Jabir, mkate wa Jabir na mchuzi wake. Alitengeneza mchuzi na mkate, akamwambia Mtume, kwa sababu Mtume njele kwa yuko taabani, akamwambia Mtume, nyumbani nimetengeneza mkate na mchuzi, Njoo ule peke yako, kinakutosha wewe. Mtume basi akaita maswahaba wote. Allahu akbar. Jabir akashika kichwani, takuwa aibu, chakula hakitoshi, nimemwita peke yake. Lakini mtumi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashamchagua. Basi ikawa ni mwenye kwenda na maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akaombea ule mkate na mchuzi, maswahaba wote wakala na wakashiba. Ingine, tabaraza Ali radhiallahu anhu ma Amr bin Abdud, kubariziana kwa Sayyidina Ali pamoja na Amr bin Abdud, au alibariziana na Amr ibn Abdud anajulikana shujaa, mwenyewe alikuwa akimdharau Ali. La mwisho, iktihamun fursan min Quraish al-Khandaq, kuvuka, walitaka kuvuka ile Khandaq waingie upande wa Islam. Wawili walivuka, wa Suqut bin Naufal fihi, Naufal hakuweza kuvuka, basi yeye alianguka ndani ya hilo shimo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba yaliyotokea katika vita vya Khandaq. Insha Allah tutakomea hapa, na usichoke kutufuatilia kwa sababu sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima uijue, ujue kazi alizozifanya.